Wengi wapo katika ibada, nasi tunakukaribisha tukianza na wimbo huu ili kuweke sawasawa kabisa. Na katika sehemu ya kwanza Jambo Tanzania, mara baada ya taarifa ya habari, tutajadili kuhusiana na kongamano la tisa la kisayansi linaloandaliwa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili, na wapo wataalamu wetu ambao wamekwisha fika hapa. Tutajadili pia kuhusiana na hasa mjadala wetu ni kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa korona, na tayari chanjo zimeshawasili. Tuko tayari kwa kiasi gani ili tuweze kuchanjwa, lakini tuendelee kufuata na kutii maelekezo ya wataalamu wetu wa afya ili tujiepushe na maambukizi, na wale ambao tayari wamekwisha pata maambukizi lakini pia wanaendelea kutumia maelekezo yale ambao wanapewa ili wasiambukize watu wengine. Ni wakaribisha na sana Dr. Edward Kija, ni mwenyekiti wa kongamano la tisa la kisayansi kutoka MUHAS. Karibu sana Dr. Kija.
Asante sana.
Hali kadhalika ameambatana na Daktari Bruno Sunguya, mkurugenzi wa utafiti na machapisho kutoka MUHAS pia. Karibu sana Dr. Bruno.
Asante sana.
Naam, karibuni sana katika Jambo Tanzania. Tunajadili mapambano dhidi ya korona. Maelekezo yamekuwa ni mengi sana na wananchi wetu wanaendelea kuyatii kadri wanavyoweza, lakini wakati mwingine katika mazingira fulani fulani mtu anaona mbona sijaona ndugu yangu akiugua, naye anajaribu kupuuza mpaka mtu aone, unajua, aone kuna ndugu yangu amepata changamoto hii ama jirani yangu ama mfanyakazi mwenzangu, ndo anaanza kuona aha, taharuki sasa. Wakati huo bila shaka atakuwa ameshachelewa. Dr. Kija, karibu sana, tueleze lengo la kongamano hili ambalo linafanyika, mmesema Julai 26 na 27.
Yes, kongamano letu la tisa La MUHAS litafanyika tarehe 26 na tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne.
Naam.
Na lengo kubwa la kongamano hili ni mojawapo ya majukumu ya chuo chetu cha MUHAS kwamba mojawapo ya majukumu yake ilikuwa ni pamoja na kufanya tafiti na kuhakikisha hizi tafiti zinasambazwa kwa wahusika, ikiwa ni pamoja na wanasayansi.
Sio zikae kwenye makabati.
Yes, isikae kwenye makabati, wahusishe wahusika wenyewe ambao ni watunga sera kwa maana ya serikali pamoja na watekelezaji wake, vyombo vyake vyote ambavyo vinatekeleza sera za Wizara ya Afya. Kwa hiyo dhima kubwa au kauli mbiu yetu ya mwaka huu tutajadili kuhusu changamoto za afya zile ambazo zinaendelea kuwepo na zile ambazo zinaibuka, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya milipuko.
Bila shaka hamtasahau swala la corona.
Yes, magonjwa ya milipuko ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa uviko 19 pamoja na changamoto zingine ambazo zimekuwa zikikumba nchi yetu. Changamoto kama za maradhi yasiyoambukiza, maradhi ya kisukari, maradhi ya presha pamoja na maradhi ya saratani ambayo yamekuwa yakichangia vifo na maradhi mengi kwa wananchi wa Tanzania.
Kwa nini kongamano la tisa linafanyika kila mwaka kwa mfululizo?
Yes, hili ni kongamano letu la tisa na tumekuwa tunafanya kila mwaka. Kama nilivyosema, mojawapo ya majukumu makubwa kabisa ya chuo chetu cha MUHAS ni kufanya tafiti. Lakini tukishafanya tafiti ni kuhakikisha kwamba hizi tafiti zetu zinawafikia walengwa. Kwa hiyo walengwa ni pamoja na watekelezaji, pamoja na watungaji wa sera, kuhakikisha kwamba tafiti zetu zinakuwa na impact kwenye jamii yetu.
Inawahusisha ninyi wataalamu peke yenu ama kuna wale ambao wanasimamia sera, kwa maana pia wenye vyombo vya maamuzi, kwa mfano viongozi wetu katika wizara watakuwepo, ama ni wanasayansi ninyi tu mnajikusanya afu haliendi kule kwa wanaosukuma zitekelezwe?
Kwa hiyo kongamano letu litahusisha wanasayansi watafiti wa ndani wa kutoka MUHAS, lakini pia litahusisha wanasayansi watafiti wa kutoka taasisi zingine hapa nchini pamoja na watafiti wa shirika ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa miaka mingi kutoka nje ya nchi. Lakini pia tutahusisha watunga sera. Kwa hiyo tutahusisha watu wa Wizara ya Afya, tutahusisha watu wa Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI pia watakuwepo. Tutakuwepo pia na watu wa Wizara ya Elimu watakuwepo. Kwa hiyo litakuwa lina upana zaidi kuhusisha sio tu wanasayansi lakini pia na watu wengine ambao wanahusika katika mchakato mzima wa kuhakikisha sekta ya afya inatekelezwa vizuri kadiri kumnufaisha mwananchi.
Naam. Dr. Bruno Sunguya, mlipuko kama wa corona ni mkubwa sana kwa mataifa mengi. Kabla ya pale tulikuwa na ugonjwa wa Ebola uliathiri mataifa kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mataifa mengine. Tanzania haikutugusa, japo tulikuwa tunakuwa wakali sana kudhibiti mipakani ili ugonjwa usipenye katika taifa letu la Tanzania. Corona imekuja, hakuna taifa ambalo halijaguswa. Mshtuko na taharuki ni kubwa sana. Ni kwa kiasi gani hii nayo itakuwa miongoni mwa ajenda muhimu sana katika mjadala wenu kama kongamano hili la tisa?
Asante sana. Kama ulivyosema ni sahihi. Mwenzangu Dr. Kija amezungumza dhima kuu Ya kongamano hili ambayo ni magonjwa yaliyopo na yanayoibuka, hususan magonjwa ya mlipuko. Kwa namna ya kipekee kongamano letu litazungumza kwa kina kuhusu masuala ya Uviko 19, changamoto hasa zinazotukumba sisi kama taifa, lakini suluhisho kutokana na tafiti ambazo zimefanywa duniani na mienendo ya ugonjwa ambao tumeiona kwa Tanzania. Kwa hiyo haya yatajadiliwa, lakini kwa namna ya kipekee ni mapokeo ya afua mbalimbali ambazo zipo. Kama unavyojua, magonjwa kama haya ni muhimu sana kujikinga. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Afya na viongozi wetu wamekuwa wakihimiza kwa kiasi kikubwa uvaaji wa barakoa, kukaa katika kujikinga au kutokaa katika mikusanyiko isiyo na lazima, lakini vile vile kunawa mikono. Hizi ni namna za kujikinga. Lakini kwa namna ya kipekee pia kuna fursa ya chanjo ambayo ni afua tunaijua miaka mingi ya kupambana na magonjwa ya mlipuko, lakini pia magonjwa ambayo yanayoambukiza kwa kawaida. Zimekuwa zikifanya kazi vizuri na Tanzania imenufaika kwa kiasi kikubwa kwenye chanjo hizi. Sasa kuna ukweli ambao haujulikani, kwa hiyo unaleta pia taharuki. Unajua, mtu usipokuwa na taarifa sahihi na unapata taarifa ambazo hazijachujwa, hazijatafitiwa, hazijafanyiwa utafiti, zinakuwa zinaenea katika namna mbalimbali, zinaweza zikaleta taharuki. Kwa hiyo mapokeo ya hizi afua yanatatizwa na ukosekanaji wa taarifa sahihi. Sasa
Na Dr. Bruno, mwanzoni vile ugonjwa ulivyokuja tukasema huu labda ni wa nchi za wenzetu huko magharibi, labda wazungu wa Afrika, sisi tuko imara sana, hauwezi kutupata. Kidogo kidogo ugonjwa ukaanza kuchukua ndugu zetu moja baada ya mwingine, kidogo kidogo tukaanza kuamini kumbe na sisi unaweza ukatupata. Ikaja swala la chanjo, tukasema hii labda ni ya wao wenyewe, labda itatuathiri na sisi, wanataka kutuangamiza sisi. Yaani kuna propaganda ziko nyingi sana kwa wananchi, lakini bado tunahitaji kuwakinga watu wetu, na wataalamu ninyi mpo kutusaidia katika hili. Hebu tusaidie, kuna tofauti kati ya madhara kati ya mimi Mwafrika mweusi na pengine mzungu kutoka nchi za magharibi, hasa katika ugonjwa huu, ama sisi ni binadamu wote?
Yes, unajua ugonjwa wote unavyokuja ni mpya, kunakuwa na changamoto mbalimbali za kuuelewa. Ni kweli kwamba kila mmoja amepambana kuanza kuujua ugonjwa na ndiyo sehemu ya tafiti inapokuwepo. Mwanzoni kama ulivyosema, uko sahihi kwamba tulikuwa tunafikiri kwamba sisi ngozi nyeusi tuko kwenye eneo la kitropiki, haya ni magonjwa ya wazungu kwa sababu ni magonjwa ya mafua ambayo sisi hayatutatizi sana, lakini tumekuwa proven wrong kwamba tumejidanganya, na huku ni kukosa taarifa sahihi kwa sababu ni ugonjwa ambao ulikuwa haupatikani, ulikuwa haupo, sio ni mgeni katika maeneo yetu.
Tulijidanganya.
Kwa hiyo kupitia tafiti mbalimbali na kupitia mienendo ya magonjwa polepole tumeanza kuona na kuufahamu ugonjwa. Sasa namna gani tunaweza kuibadilisha jamii yetu ili iweze kupata taarifa ambayo ni sahihi ni kupitia makongamano kama haya, lakini vile vile kuishauri serikali kupitia tafiti mbalimbali na mijadala ya wanazuoni ambayo itafanyika katika kongamano hili ili kuweza kurahisisha namna ambavyo wananchi wanaweza wakapokea hizi afua mbalimbali.
Dr. Bruno, kama mkurugenzi wa utafiti na machapisho, tangu ugonjwa huu ulipoingia Tanzania Machi mwaka 2020, ulianza 2019 katika mataifa ya wenzetu, mpaka inapofikia mwezi wa tatu mwaka 2020 tayari ulikuwa umeshaingia kwetu na taharuki ilikuwa kubwa sana. Mpaka sasa kuna utafiti wote mmeshaanza, angalau pengine kuna hatua unafikia angalau katika hili?
Kuna tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika. Unajua Chuo Kikuu cha Muhimbili kina watafiti wa shirika zaidi ya 83 katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunashiriki pia katika tafiti zinazoendelea duniani, lakini pia tunashiriki katika tafiti mbalimbali zinazoendelea nchini. Kumekuwa na tafiti mbalimbali hususan za namna ya kujikinga.
Kama unakumbuka, zilitangazwa kuhusu barakoa tunazozitumia, ubora wa barakoa tunazozitumia. Tafiti hizi pia zilifanyika chuoni pale. Lakini pia namna ya kujikinga ikiwemo hivi vitakasa mikono ambavyo vimekuwa sasa hivi vimekuwa vingi kutoka kwa sehemu mbalimbali, vimekuwa rahisi kupatikana.
Vimekuwa rahisi kupatikana kwa ajili ya kila mtu.
Yes. Tafiti hizi pia zilianza katika Chuo Kikuu cha Muhimbili na vyuo vikuu vingine na taasisi nyingine za kitafiti nchini. Kwa hiyo tunatafiti yale ambayo yanahusu mazingira yetu zaidi. Kuhusu chanjo, niseme tu kwamba kutengeneza chanjo ni swala kidogo ambalo linahitaji teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo huwa taasisi nyingi zinashirikiana na taasisi kubwa, makampuni makubwa ya madawa, lakini hata chanjo inavyokuja, namna ya mapokeo ya chanjo, mabadiliko ya tabia au namna ya kubadilisha tabia za watu au mapokeo ya watu kuhusu chanjo yanahitaji tafiti ambazo zinafanyika.
Kikubwa zingine ni hofu, Dr. Bruno.
Ndio.
Chanjo zimewasili na tunazihitaji sana kwa sababu tunaona tunapoteza watu kila siku na wengine wagonjwa na gharama inakuwa kubwa sana namna ya kuwatibu. Tukipata chanjo inaweza kutusaidia, lakini zipo dhana nyingi kwamba dawa hizi zimetengenezwa kwa mataifa ya wenzetu, wale waliobuni na kuona kwamba hii wanaweza kutengeneza ile kanuni yao, mtajua lugha yenu wataalamu, mtatusaidia hili. Hivi hakuna namna ambayo tunaweza tukatumia ile kanuni waliotumia wao wakatupa tukatengeneza sisi kwa ajili ya mazingira ya usalama wetu sisi nyumbani? Pengine katika hili Dr. Kija unaweza kuchangia. Karibu.
Ni kweli, lakini labda kama alivyosema mwenzangu Dr. Bruno, kikubwa ambacho kinaleta hofu ni uelewa. Na mara nyingi watu nasema kama mtu hana taarifa sahihi, unaanza kutengeneza mawazo yako mwenyewe ambayo mara nyingi yanakuwa sio sahihi, nadharia nyingi ambazo mara nyingi zinakuwa sio sahihi.
Nadharia nyingi ambazo huna hakika.
Hizi chanjo zinapotengenezwa kisayansi, zinatengenezwa kwanza, zinatengenezwa maabara, zinajaribiwa, na mara nyingine zinajaribiwa kwa wanyama, alafu baadaye zinakuja zinajaribiwa kwa binadamu. Binadamu wote wako sawa. Tunapozungumza kibiolojia, unapokwenda katika chembe ya mwisho kabisa ya vinasaba vya binadamu, wote tuko sawa, hakuna tofauti.
Hakuna ngozi haitutofautishi asili yetu.
Hakuna tofauti kwamba hii dawa itafanya kazi zaidi kwa mtu huyu kuliko mtu huyu, hiyo haina tofauti. Kwa hiyo kama imefanya kazi kwa wazungu itafanya kazi na kwetu pia. Lakini labda kingine cha ambacho ulikuwa umeuliza kwamba ile formula, hiyo kanuni ambayo wameitumia watupatie na sisi. Kama nilivyosema mwenzangu, kutengeneza chanjo ni mchakato wa muda mrefu, inahitaji teknolojia, inahitaji wataalamu. Na pia kuna kitu kinaitwa hakimiliki ya ubunifu ambayo mtu ametengeneza. Mtu anapotengeneza ubunifu wake sio rahisi tu kusema kwa sababu wewe umebuni utupatie na sisi. Hapana. Kwa hiyo ni kwa nchi kama za kwetu kuboresha mifumo yetu ili na sisi tuwe na wataalamu wetu ambao wana viwango sawa na wenzetu, ili tuweze kushirikiana nao sasa na vifaa, kuboresha huduma zetu, kuboresha vifaa vyetu, ili na watafiti wetu wawe na uwezo wa kufanya tafiti mwanzoni na kubuni hizo chanjo ili tuweze na sisi kuweza kuzitengeneza hapa kwetu.
Kwa upande wa wataalamu bila shaka hakuna tatizo, sababu mpo au mna mashaka na uwezo wenu nyinyi?
Mashaka hatuna kwamba wataalamu Tanzania wapo, lakini hatuna wataalamu.
Labda teknolojia haitoshi.
Tukiangalia kwa upande wa namba, hatuna namba ya kutosha ya wataalamu wa kutosha kuhakikisha kwamba hizi chanjo zitabuniwa na kuanza kutengenezwa hapa nyumbani. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia vifaa, kwa sababu ukiangalia mojawapo hizi chanjo zinaenda mpaka kwenye vinasaba, na teknolojia ya kutengeneza chanjo kutoka kwenye vinasaba, vifaa ambavyo vinahitajika, uwekezaji ambao unahitajika kwa ajili ya kutengeneza hizo chanjo katika kiwango hicho, hapa kwetu tuko katika mchakato, lakini bado hatujafika ambapo wenzetu wapo.
Dr. Bruno, nataka kuchangia katika hili, karibu.
Labda kuongezea tu kwenye alichozungumza Dr. Kija mwanzoni kuhusu hizi chanjo ambazo zimetengenezwa. Ili chanjo iweze kuthibitika inatumika na kuweza kutumika na kupendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Huwa zinafanyiwa majaribio katika watu mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kwa mfano chanjo ambazo zipo, tuna taarifa za kuthibitisha kwamba pia zilifanyiwa majaribio katika nchi za Afrika Kusini, Kenya na mataifa mbalimbali ambayo pia Watu kama sisi pia wanapatikana. Kwa hiyo nitoe wasiwasi wa Tanzania kuhusu kwamba hizi zimefanyiwa tafiti kwa wazungu peke yake. Hapana. Moja. Mbili, kuhusu ubora wa chanjo, Shirika la Afya Duniani huwa linathibitisha ubora wa chanjo kabla haijapendekeza kwamba mataifa yaanze kutumia. Kwa hiyo kuna mchakato wake ambao ni wa ndani na huwa ni mkubwa kuthibitisha hilo kabla haijaruhusiwa. Lakini vile vile nchi mbalimbali zilizoendelea na zinazoendelea pamoja na Tanzania zina mamlaka zake za ndani ambazo kazi zake ni kuthibitisha ubora, kuthibitisha kwamba hazina madhara na zinaweza zikatumika, na baada ya hapo sasa ndizo zinaruhusiwa sasa kutumika. Kwa hiyo hilo ni la kuondoa hofu wa Tanzania kuhusu chanjo ambazo zimeshafika, lakini chanjo ambazo zitaendelea kuja, zile ambazo zimethibitishwa na Shirika la Umoja wa Mataifa. Na tumeshaaminishwa na viongozi wetu kwamba michakato yote inafuatwa kama kanuni zinavyohitaji.
Na Dr. Bruno, kama mkurugenzi wa eneo hili la utafiti na machapisho kutoka MUHAS, mlipuko wa korona umekuwa ghafla sana na umetukumba. Hakuna nchi ambayo ina uzoefu na jambo hili. Kila nchi ina namna yake ya kupambana, inaangalia sasa uwezo wake uko wapi, inakimbilia kwa wataalamu wake. Hii inatufundisha nini kama taifa changa katika bara la Afrika? Lakini tunapambana kusogeza uchumi wetu, lakini athari ya uchumi huu sasa ya ugonjwa huu nayo inatuathiri. Mwanzoni tunaambiwa kwamba tulikuwa tunaagiza hata barakoa, lakini milango imefungwa nje, ikabidi tubuni namna yetu ya kufyatua mpaka barakoa tunazo sasa za kutosha. Hii inatufundisha nini? Kuwa wakakamavu kwa siku za baadaye.
Inatufundisha kujiandaa, lakini pia inatufundisha kujenga uwezo wa ndani. Wenzetu ambao sasa hivi wanaondoka kwenye hatua tuliopo waenda kwenye hatua ambayo ni salama zaidi. Sisi sasa hivi tuko kwenye wave ya tatu ambayo tuko juu. Kama ambavyo viongozi wetu wamesema kwamba idadi ya wagonjwa ni kubwa, idadi ya vifo ni kubwa, lakini wenzetu kule wameshaanza kufungua. Tumeona mataifa mengine michezo inaendelea kama kawaida, maisha yanaendelea. Sasa inatufundisha kwamba tujiandae, tuandae wataalamu wetu, tuandae miundombinu yetu. Lakini vile vile magonjwa ya milipuko yanakujaga wakati mwingine bila taarifa, ndio maana inaitwa mlipuko. Sasa kwa sababu hii ni vyema kuweza kuwa na uwezo wa kiviwanda wa kuweza kutengeneza kwa mfano barakoa kama ambazo tulikuja baada ya kufungiwa, sasa tukaweza kuanza kutengeneza wenyewe.
Tukagundua kumbe tunaweza.
Kumbe tunaweza. Vitakasa mikono tulikuwa sidhani kama watu walikuwa wanaamini kwamba tunaweza tukatengeneza vitakasa mikono na sio kuagiza. Kwa hiyo ni hatua, maendeleo ni hatua.
Tulikuwa tunasema inawezekana hawa watafiti wataalamu wetu katika vyuo mbalimbali tafiti zao wanazitengeneza afu wanaweka kabatini. Sasa mmekuja mlipuko, mkazitoa, mkazitengenezea, mkafanyia kazi.
Ndio, ni kweli tafiti zinafanyika kila siku kutokana na uhitaji.
Naam. Tutarejea Dr. Bruno, nikushukuru sana pamoja na Daktari Edward Kija, wataalamu wetu kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili MUHAS, wakitueleza kuhusiana na kongamano kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika kesho Jumatatu na Jumanne, maana ya Julai 26 na 27 hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia wakitupa elimu na darasa kubwa kabisa kuhusiana na namna ya kupambana na ugonjwa wa Uviko 19 na namna ambavyo Watanzania tunapaswa kujiandaa pia na chanjo ambayo tayari zimekwisha wasili na mazingira yako salama kabisa. Serikali inasema mazingira yamekwisha wekwa. Tuna tabia ya Watanzania kuzoea tatizo. Taharuki ilikuwa kubwa mwanzoni, lakini sasa tumeanza kuzoea ugonjwa kama ni sehemu ya kawaida ya maisha, na uhusiano wa ugonjwa huu na athari yake kwa magonjwa mengine, wataalamu wetu tutawauliza maswali haya hapo baadaye, lakini kwa sasa tupate habari za michezo na burudani. Na inanipa nafasi ya kukamilisha mjadala na wageni wangu Daktari Edward Kija kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili MUHAS, na pamoja na Dr. Bruno Sunguya, mkurugenzi wa utafiti na machapisho, wote kutoka MUHAS, tukijadili kuhusiana na kongamano la 9 la kisayansi ambalo linatarajiwa kufanyika kesho Jumatatu na kesho kutwa Jumanne, na lakini pia watagusia kwa sehemu kubwa sana mambo haya ya kama nafasi ya wataalamu wetu katika kusaidia mapambano dhidi ya Uviko 19. Tukamilishe na hili ambalo niliwauliza kabla ya kwenda kwenye habari za michezo na burudani. Hofu ya Watanzania kuhusu chanjo ni athari zinazotokana na chanjo yenyewe. Tumeona kwa mataifa mengine pengine mtu akishachanjwa anapata, hata kama alikuwa haumwi, anaanza kuumwa sana, lakini hivi athari hizi ni kwa ajili ya korona hii ama kwa sababu ya hofu zetu tu? Dr. Bruno, tuambie.
Nashukuru sana. Chanjo kama matibabu yoyote pia yanaweza kaleta maudhi. Maudhi ambayo inaweza kuwa ni madogo au makubwa. Hizi tunaziita side effects kwa lugha ya kigeni. Na hii iko kwa dawa zote. Unaweza ukawashwa kidogo, ukapata maumivu pale kidogo kwenye sindano, au pia mwili wako ukareact kwa namna tofauti na ile chanjo. Haya ni masuala ya kawaida. Lakini pia ni swala kuwatoa hofu wananchi kwamba watapewa taarifa sahihi kabla ya kuchomwa, lakini pia hizo taarifa zitahusu pia kitu ambacho watajisikia, huenda wakajisikia baada ya kuchomwa, ili pia kuwaondoa hofu kwamba ile hali itakapokuja wajue nini cha kufanya. Moja. Mbili, serikali ina mfumo wa kufuatilia athari za matibabu mbalimbali, haswa athari za chanjo. Na chanjo ya korona sio tu chanjo ya korona, lakini ni chanjo zote. Huu mfumo ambao unaanzia katika vituo vya afya mpaka katika ngazi ya taifa unasaidia kuweza kuchukua hatua za haraka iwapo kuna athari kubwa zitakazoweza kujitokeza. Kwa hiyo hili ni swala la kueleweshwa zaidi, lakini pia kuwatoa hofu Watanzania kuhusu chanjo hizi ambazo zimeshafanyiwa majaribio.
Kwa hiyo wakiona lolote ni kawaida katika chanjo zote, si korona peke yake.
Ni kawaida katika chanjo zozote, lakini sasa wakati mwingine kutokana na kutokuwepo kwa taarifa hizi sasa hisia potofu zinapata nafasi kubwa ya kuweza kushamiri.
Naam, asante sana. Unataka kuchangia katika hilo, lakini pia utaunganisha na kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya athari ya korona yenyewe na magonjwa mengine. Mtu tayari ana tatizo lingine pengine la saratani la msumbua anapambana nayo katika maisha yake, pengine mwingine anaishi na kisukari na korona na chanjo hii inakuja. Tusaidie hapa hasa wanaoishi na magonjwa haya.
Ni kweli toka ugonjwa wa uviko 19 umeanza kuripotiwa mwishoni mwa mwaka 2019 Uchina na baadaye kusambaa duniani kote, tumekuwa tukiona wagonjwa wanaoathirika kwa kiwango kikubwa ni kwanza wagonjwa ambao umri wao ni mkubwa, miaka 60, wengine mpaka miaka 50 huku kwetu, lakini zaidi miaka 60, 70, 80 na kuendelea. Cha kwanza. Na pili, wale wagonjwa ambao wana maradhi sugu. Na maradhi sugu haya ni maradhi ya kisukari, maradhi ya shinikizo la damu, maradhi ya saratani, wagonjwa ambao wana maradhi ambayo yanapelekea upungufu wa kinga mwilini, watu wenye uzito mkubwa wamekuwa wanaathirika kwa kiwango kikubwa zaidi. Na kumekuwa na nadharia nyingi za kuangalia ni kwa nini watu hawa wanaathirika zaidi ukilinganisha na watu wengine. Na mojawapo ya nadharia ambayo imekuwa ikipewa nafasi kubwa zaidi ni kwamba inawezekana kwamba unapokuwa na maradhi sugu, uwezo wako wa kupambana na virusi vya uviko 19 unakuwa ni mdogo, na hivyo uviko 19 unakushambulia zaidi, na hii inaweza ikapelekea mtu akaumwa sana mpaka akahitaji vifaa vya kusaidia kupumua au hata akapoteza maisha yake. Kwa hiyo kongamano letu hili la 9 litasaidia katika kujadili mambo yetu haya, kwa sababu pamoja na maradhi ya uviko 19, lakini pia kutakuwa na mjadala kuhusu maradhi yasiyoambukiza kwa kiwango kikubwa kabisa, ikiwa maradhi ya saratani pamoja na maradhi ya kisukari, shinikizo la damu na jinsi gani hafua mbalimbali zitaweza kutumika katika kudhibiti haya maradhi.
Na nakushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri sana. Na hivi kuna ulisema ilivyoanza no, inaanza na watu wenye umri mkubwa. Nini nafasi ya mazoezi? Pengine watu ambao umri uko chini, kwa sababu pengine katika maisha yao kuna pilika pilika nyingi wanaweza kuzikabili. Nini nafasi ya mazoezi na kujiweka sawa katika afya kwa ajili ya kupambana na maradhi kama haya?
Mazoezi na lishe bora. Lishe bora nilikuwa namaanisha lishe, unakula chakula ambacho kinakuwa na uwiano sahihi, ni muhimu sana kwa afya ya kila mtu. Na hii haijalishi uwe umri wa kati, uwe mtoto au uwe mtu mzima. Hiki ni muhimu kwa ajili ya kuboresha afya ya kila mtu. Na unapokuwa na lishe bora, unapokuwa unafanya mazoezi, mwili wako unauweka katika hali bora zaidi ya kukabiliana na maradhi mbalimbali.
Nakushukuru sana pengine kwa sababu ya muda wetu tukamilishe na hili. Na Watanzania tumekuwa na tabia ya kuzoea tatizo linapokuja mwanzoni tunakuwa na hofu na taharuki na tunaweza kutii maelekezo yote. Lakini ugonjwa huu sasa kama tunaanza kuuzoea kidogo kidogo, japo hofu sio nzuri sana, lakini ni vyema tukaishi kwa tahadhari. Watanzania tuna tabia hii. Dr. Bruno, unatusaidiaje katika hili?
Ni kweli hiyo ni silika ya kawaida ya binadamu, lakini pia tukumbuke kwamba kuna kuchoka pia. Sasa kwa magonjwa haya ambayo yanasumbua ulimwengu na yanabadilika kila siku, Ni vyema Watanzania waelewe kuhusu kuchukua tahadhari, sio tu leo, sio tu kwa ugonjwa huu, lakini iwe ni endelevu, ni swala endelevu.
Naam. Ni washukuruni sana. Hivi mgeni rasmi kesho ni nani kwenye kongamano lenu?
Kongamano letu la kesho tunategemea mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako.
Naam. Ni kushukuruni sana na karibuni wakati mwingine katika Jambo Tanzania. Naam, ni washukuruni sana pia watazamaji wetu ambao wamefuatilia mjadala kuhusu kongamano la tisa la kisayansi ambalo linatarajiwa kufanyika kesho, lakini pia wataalamu wetu hawa Daktari Bruno Sunguya, mkurugenzi wa utafiti na machapisho kutoka MUHAS, na Daktari Edward Kija, yeye ni mwenyekiti wa kongamano hili la tisa ambalo linatarajiwa kufanyika kesho Jumatatu na Jumanne.
Asante sana.
Tumekuwa nao, wametupa darasa kubwa sana. Nikushukuru sana. Punde tutakupitisha katika yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti ni hivi punde.